Hamjambo, hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muktasari ndio tunaanza nao.
Kuwa na uchache wa wapiga kura, uitikiaji wake.
Idadi ya waliojitokeza uchaguzi mdogo Ukonga na Monduli yatajwa kuwa ndogo, CCM yashinda.
Futa kabisa uwepo uwezekano wa matumizi haya, usafirishaji wake.
Serikali imesema imethibiti uingizwaji na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini kwa asilimia 90.
Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi, kutaka kulipiza kisasi.
Mwanafunzi adaiwa kumuua mwenzake wakiwa kwenye kigodoro mkoani Morogoro. Na wakati washindi wa uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Ukonga Dar es Salaam na Monduli Arusha wakitangazwa, ambapo wote wawili ni kutoka Chama cha Mapinduzi, idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura katika majimbo hayo imetajwa kuwa ndogo. Katika jimbo la Ukonga watu 300,605 walijiandikisha kupiga kura. Hata hivyo ni watu 88,270 tu ndio waliopiga kura, sawa na asilimia 29.36. Wakati Monduli waliojiandikisha ni watu 80,272 na waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni 69,521, sawa na asilimia 85 ya waliojiandikisha katika jimbo hilo. Temaluge Kasuga ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni majira ya saa 4 asubuhi hii leo ndipo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ukonga alipojitokeza mbele ya waandishi wa habari kumtangaza rasmi mshindi.
Kwa mamlaka niliyopewa chini ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi namba 1 ya mwaka 1985 sura ya 343 na Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa ya namba 1 wa mwaka 1979 sura 292, namtangaza ndugu Mwita Mwikabe Waitara kutoka Chama cha Mapinduzi kuwa ndiyo mshindi wa uchaguzi wa jimbo la Ukonga.
Mwita Waitara kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ndiye aliyeibuka mshindi kati ya wagombea 13 kwa kupata kura 77,795 sawa na asilimia 89.19, akifuatiwa na mgombea wa Chadema Asia Msangi aliyepata kura 8,676 sawa na asilimia 9.95.
Niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Ukonga kwa kuendelea kuniamini tena kwa awamu ya pili. Naomba niwaahidi kwamba sitawaangusha. Nitafanya kadri nitakavyoweza na Mwenyezi Mungu anijalie afya njema na nguvu, uwezo, sababu na nia ya kuendelea kuwatumikia nayo sana. Niwashukuru wale wote ambao walinipigia kura siku ya jana na hata wale ambao hawakunipigia kura, wote ni wa kwangu bila kujali dini zao, makabila yao, imani zao, kwa kila namna. Kwa nitafanya mimi huduma kama mtumishi wao. Wao ni watu wakubwa sana kwangu, nitawatumikia kadri ambavyo nitaweza.
Bartholomeo Amos ni mmoja wa waangalizi wa ndani wa uchaguzi huo kutoka taasisi ya Tafeyoko ambaye anazungumzia kwa kifupi hali ilivyokuwa.
Hali ya uchaguzi ilikuwa iko vizuri, usalama katika vituo ilikuwa iko vizuri. Ndio kuna changamoto chache ambazo tulikutana nazo katika vituo, baadhi ya mawakala wa vyama kutokuwa na vile viapo vyao, lakini viongozi mbalimbali wa ngazi ya uchaguzi waliweza kufanya maamuzi ya kuruhusu waendelee na majukumu yao. Lakini pia tuliona changamoto nyingine ni kwamba kama ambavyo pia mkurugenzi ametangaza, kulikuwa na uchache wa wapiga kura, uitikiaji wake, na hususani vijana. Sisi tulitarajia tungekuta vijana wengi, lakini vijana walikuwa ni wachache ukilinganisha na watu wazima.
Pamoja na uchaguzi huo kuwa shwari, lakini kulijitokeza matukio ambayo yametajwa kuwa ni uvunjifu wa sheria za uchaguzi.
Limetokea, na kwa kuwa limetokea tunaendelea kuchukua hatua.
Aliyeingia na ile silaha yuko ndani, tunaendelea kupeleleza alikuwa na madhumuni gani yeye kujifanya wakala, lakini mwishoni kuingia na silaha ya moto. Angeweza kumdhuru mtu yoyote pengine ambaye angekuwa kinyume na yale anayofikiria. Kwa hiyo tunachukua hatua, ndio maana yuko ndani. Lakini pia yule tuliyemkuta na panga akasema yeye ni mlinzi wa mmoja kati ya wagombea. Tulisema panga haikubaliki kuwa sehemu ya zana ya kuwalinda viongozi wa nchi. Kwa hiyo naye yule alihojiwa, lakini akapewa dhamana ili yule mgombea asije akashindwa akasema pengine nilitishiwa au vinginevyo. Lakini ataendelea kuhojiwa kwa nini alikuwa na panga kiunoni wakati anakwenda kwenye mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo matukio hayo ni uvunjifu wa sheria na ndio maana sisi tumechukua hatua.
Kwa msingi huo namtangaza Bwana Julius Kalanga Laizer kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kuanzia leo.
Julius Kalanga ameibuka mshindi kati ya wagombea wanane kwa kupata kura 65,714 sawa na asilimia 95, akifuatiwa na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Jonas Laizer kwa kupata kura 3,187 sawa na asilimia 5 ya kura zote zilizopigwa.
Kuna tatizo kubwa la maji katika jimbo hili, maeneo mengi ni kame. Mpaka sasa hivi kuna maeneo ambayo mifugo inakaa mpaka siku mbili hawajanywa maji, na wakati mwingine akina mama wanaamka usiku na kutafuta maji. Kwa hiyo ndio kipaumbele chetu namba moja ambacho sasa naenda kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba walau kwa kiwango fulani jambo hili linapatiwa ufumbuzi.
Uchaguzi wa ubunge katika majimbo hayo umetokana na wabunge wake kujiuzulu kutoka chama walichokuwa kikiwakilisha bungeni cha Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kufuatia matokeo hayo nilizungumza na Maxon Binomtonzi, mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala.
Na wakati mwingine inaweza ikatokana na sababu mbalimbali, pengine ukakuta wengine wakati wa kupiga kura hawakuwepo kwenye maeneo yao, watu wamesafiri, wameenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini mimi nadhani ni swala ambalo kidogo kwenye chaguzi za hapa kwetu, nadhani na kwa watu wengine nchi nyingine majirani tumezoea, imekuwa ni swala la kawaida. Kwa hiyo sioni kama kuna shida sana katika hilo, lakini pengine yawezekana sababu inaweza ikawa nyingine kwamba wanahitaji zaidi elimu ya uraia na elimu ya kisiasa katika hiyo juu ya umuhimu wa wao kwenda kuchagua viongozi wao. Kwa nadhani hilo lazima liangaliwe.
Monduli ambako watu 80,272 walijiandikisha, alafu watu 69,521 ndio ambao walipiga kura. Unaona gepu ni dogo sana ukilinganisha Ukonga ambapo ni mjini watu wajiandikisha 300,605, lakini waliojitokeza kupiga kura 88,270. Hapa napo bado utasema elimu ya uraia inahitajika kwa jimbo la Ukonga, na sababu ya kijiografia hapa napo pia kidogo inakuwa inaleta maswali mengi.
Jimbo la Dar es Salaam, kwa jimbo la Ukonga na sasa katika, kwa sababu liko katika jiji la Dar es Salaam, utakuwa unaelewa kabisa kwamba jiji la Dar es Salaam limejaa na shughuli nyingi, watu wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni sababu mojawapo miongoni mwa sababu nyingine ambazo nimetangulia kutaja kwamba yawezekana mtu elimu anayo na anajua nini umuhimu wa kupiga kura, lakini wakati wa siku hiyo labda alikuwa na shughuli nyingine ya kufanya ambayo ingeweza kumpatia kipato. Lakini naamini kabisa pamoja na hiyo bado elimu inahitaji kutolewa kwa sababu ajue umuhimu wa kwenda kujitokeza na kwenda kuchagua kiongozi ambaye atamfaa. Kwa sababu unapochagua kiongozi, unachagua kiongozi atakayeweza kuamua mambo ya msingi yanayoweza kuhusiana na maisha ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo elimu inaweza ikawa inahitajika kwamba mtu ajue naweza nikaahirisha japo hili swala ambalo nitakiwa kulifanya asubuhi, niende nichague kiongozi, alafu jioni nitaendelea kufanya swala hili.
Sasa tutegemee nini kwenye uchaguzi mkuu 2020?
Uchaguzi mkuu wa 2020 nadhani tunaweza tukategemea hayo hayo kama nilivyotangulia kusema kwamba imekuwa ni kawaida, watu wamekuwa wanajiandikisha, lakini wanaotokea kuja kupiga kura wanakuwa si sawa sawa na ile idadi ambayo ilikuwa imejiandikishwa, ilikuwa imetarajiwa.
Ni Maxon Binomtozi akizungumza na Ivona. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema uingizwaji na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini umepungua kwa asilimia 90 baada ya serikali kufanikiwa kudhibiti biashara hiyo, huku changamoto kubwa ikiwa ni matumizi mabaya ya kemikali za viwandani zinazotumika kama mbadala wa dawa za kulevya.
Waziri Mkuu amesema kumekuwa na dawa za hospitali ambazo zimekuwa zikitumika kama mbadala wa dawa za kulevya, kauli aliyoitoa alipofungua mkutano wa 28 unaowakutanisha wakuu wa vyombo vya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa nchi 53 wanachama wa Afrika. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Mataifa ya Afrika yanaendelea na juhudi za kupambana na kusambaa kwa dawa za kulevya kwenye mataifa yao, lengo likiwa ni kunusuru nguvu kazi kubwa inayopotea kutokana na athari za matumizi ya dawa hizo. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayoingia kwenye mkumbo huo, ambapo sasa juhudi hizo zinaonekana kuzaa matunda yake kutokana na kufanikiwa kudhibiti matumizi kwa asilimia 90.
Tunazo dawa ambazo zinatengenezwa kutoka viwandani, nao pia watusaidie kupendekeza namna mzuri ya kushirikisha taasisi zinazotumia kemikali zile ambazo kwa watu wasiokuwa waaminifu wanatumia kemikali hizo kwenda kutumika kama madawa ya kulevya. Ni njia ipi tuitumie ili tuweze kudhibiti kabisa mwanya kwenye eneo hilo?
Licha ya kujivunia juhudi hizo, lakini kikwazo kikubwa ni uwepo wa wasio waaminifu wanaotumia kemikali bashirifu ambazo zinakuwa zinatumiwa na wajanja kutengeneza dawa za kulevya mbadala, hivyo wahusika kuonywa.
Kila nchi ina utamaduni wake, kila nchi ina mazingira yake na wameweka sheria zao, lakini lazima tuwe na sheria ya pamoja kwa nchi zetu za Afrika itakayoweza kuogopesha wote tulioko kwenye maeneo haya kutumia dawa za kulevya au kwenda kwenye nchi nyingine kushiriki kufanya biashara za kulevya. Sasa wao wanapanua vipi wigo wa kuhakikisha kwamba maeneo haya yanapanuliwa? Kwa hiyo mimi nimewapa changamoto na wao sasa watapanua zaidi wigo huo kwa lengo la kutaka kufuta kabisa uwepo, uwezekano wa matumizi haya, usafirishaji wake, hata pia kuzalisha kwenye maeneo yetu.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Rogers Sianga akaeleza mkakati ya kuandaliwa kwa sera ya kupambana na dawa za kulevya, wakati mwakilishi wa kikanda kutoka Afrika Mashariki akabainisha changamoto anazopitia.
Here in Tanzania, what we do is that we include the civil society, the academia, the addicts in the policy.
Hapa Tanzania tunachofanya, tunawajumuisha wanajamii, wasomi, warahibu kwenye maandalizi ya sera. Wao wanasema hakuna kitakachofanyika bila sisi, hivyo tunawajumuisha kwenye uboreshaji wa sera ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
They say, actually, nothing about us without us. So we involve them and integrate them in the development of the policy of the fight against the drug problem.
The challenges we're going to be discussing during these 5 days are from the law enforcement point of view, but also from the younger populations.
Changamoto tutakazozijadili katika siku hizi 5 zitahusisha maoni yenu na ya vijana.
We have a tremendous challenge in terms of drug demand reduction and prevention at the primary and secondary school and at the university level.
Tuna changamoto kubwa ya kupunguza matumizi ya dawa za kulevya na udhibiti kwenye shule za msingi na sekondari na ngazi ya vyuo vikuu.
Mkutano huu wa siku 5 unatarajiwa kuja na mwafaka wa nini kifanyike ili kutokomeza matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado mpo nasi hapa Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Hapo baadaye, mashahidi 25 kutoa ushahidi kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa shule ya Kibeta.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Ofisi ya mwanasheria wa serikali wa mkoa wa Kagera imeieleza Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba ina jumla ya mashahidi 25 watakaotoa ushahidi kwenye kesi ya mauaji inayokabili walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta iliyopo Manispaa ya Bukoba wanaokabiliwa na mashtaka ya kuua kwa kukusudia. Ofisi hiyo imesema kwa sasa inasubiri Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba ipange tarehe ya kuanza kusikiliza kwa kesi hiyo ili mashahidi hao wafike mahakamani kuanza kutoa ushahidi wao. Junior Mwemes ana maelezo zaidi.
Ni umati wa wananchi wa Manispaa ya Bukoba mkoani hapa ambao wamejitokeza kufuatilia mwenendo wa kesi ya mauaji inayowakabili Mwalimu Respicius Patrick na mwenzake Eliet Gerard ambao wamefikishwa mahakamani hapa kwa mara ya pili wakikabiliwa na kesi ya mauaji. Ndani ya ukumbi wa mahakama, mwanasheria upande wa serikali Asmani Matuma amemweleza Mheshimiwa Hakimu John Kapoporo kuwa upande wa jamhuri unao mashahidi 25 na kusoma ushahidi wa kila shahidi, zoezi lililochukua takribani masaa 4, na baadaye Mheshimiwa Matuma akajitokeza mbele ya vyombo vya habari na kueleza hatua inayofuatia baada ya hapa.
Mwanzoni ilikuja kwa ajili ya kusomewa tu mashtaka na kutajwa kwa kesi hiyo, lakini leo imekuja kwa ajili ya committal proceedings ambazo nimekwisha waeleza kwamba Ni hatua ya kumhamisha mshtakiwa kutoka mahakama ya chini tunaita subordinate court kwa ajili ya usikilizwaji mahakama kuu. Hatua hiyo ndio imefanyika leo. Taratibu za komito zimefanyika na tayari mahakama imeshawatamkia kwamba sasa watasubiri kuitwa kwa mujibu wa ratiba za mahakama kuu kadri vikao vitakavyokuwa vikipangwa ili kesi yao sasa iende ikasikilizwe huko.
Mheshimiwa Matuma anaweka bayana jinsi walivyojipanga na ushahidi walionao juu ya kesi hiyo ambayo inavuta hisia ya wakazi wa mkoa wa Kagera.
Tumeorodhesha idadi ya mashahidi 25 ambao si kwamba tumewapata sasa hivi, tunao tayari kwenye kumbukumbu zetu, kwa maana walishaandika maelezo yao na hao ndio tumeona kwamba wanacho kitu ambacho kinaweza kikazungumzika kama ushahidi mahakama kuu.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba ambapo kesi hii inaendelea kusikilizwa, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametishia kumfukuza kazi mhandisi mshauri wa kampuni ya Lea International Limited kwa madai ya kushindwa kusimamia kwa makini mradi wa ujenzi wa barabara ya Usesela hadi Komanga yenye urefu wa kilomita 117.5. Juma Kapipi ndio mwenye maelezo zaidi.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa barabara za mkoa wa Tabora, Waziri Isack Kamwelwe anabaini mapungufu kadhaa katika barabara ya Usesula Komanga. Kwanza, anaanza kutilia shaka ujenzi wa madaraja.
Madaraja wanayoyajenga pamoja na makalvati, sikuridhika na utengenezaji wake kwa sababu mchanga uliotumika haufai. Pamoja kwamba nimeuliza mhandisi mshauri Lea akaniambia kwamba walienda kuyatesti yakakubali. Yakakubali. Sijajua kama alienda kutesti na mtu wa serikali.
Barabara hii ya Pangale au Usesula Komanga inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 158.8. Waziri Isack Kamwelwe anasema serikali haitokuwa tayari kuona udanganyifu ukifanyika ambao utasababisha kupatikana kwa barabara isiyokidhi kiwango. Hapa akatoa tamko juu ya mhandisi mshauri.
Lazima angaliwe vizuri, vinginevyo huyu atatulisha matango poli, vijana wanasema. Kwa sababu kwa maeneo ambayo nimeyakuta yale makalvati yakipimwa aliyoyazika yakakuta hayafai, mfukuzeni.
Suala la madai ya kukosa ajira za vibarua katika maeneo ya mradi wa ujenzi wa barabara hizo, nalo wananchi wakapaza sauti zao mbele ya Waziri Kamwelwe.
Kuna vijana wapo wana uwezo wa kazi ndogo ndogo, zile kubwa kubwa za fani wabakie wenyewe za fani, lakini hizi ndogo ndogo za kufyeka misingi labda na kufanya fanyaje, tukuombe.
Hata hivyo, Waziri wa Ujenzi Isack Kamwelwe ameridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi mzawa kampuni ya Samota na wenzake wawili wanaojenga barabara ya Urambo Kaliua yenye urefu wa kilomita 28 ambayo inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 32.
Ili bahati nzuri kwenye mradi huu hujachelewa. Kwa hiyo unakwenda vizuri. Ndio niona unajua wakandarasi wazawa kila nikipita na mimi nawashauri na mimi naweka kwa utaalamu kangu kidogo.
Kweli itakuwa sio jambo la busara sisi tukatafute watu tofauti na hapa mnapoishi nyie karibu na barabara hii. Lazima tuwape kazi nyie, kipaumbele ni wa kwanza nyie. Ikishindikana ndio tunakwenda kwingine.
Aidha, mkoa wa Tabora hadi kufikia mwaka 2021 utakuwa umefunguka kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na miundombinu ya barabara za kiwango cha lami na hivyo kurahisisha kasi ya maendeleo ya kiuchumi ambayo imekuwa ikikwamishwa kutokana na kukosa barabara zinazoweza kupitika kirahisi katika kipindi cha mwaka mzima, ikiwemo msimu wa mvua za masika ambazo zinaponyesha kwa wingi zinakata mawasiliano ya kutoka eneo moja kwenda jingine. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mwanafunzi anayetuhumiwa kumuua mwenzake mwenye umri wa miaka 19, wote wakiwa wanasoma shule ya sekondari Mteule, akituhumiwa kumchoma kisu sehemu ya kifuani wakiwa kwenye kigodoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amemtaja aliyeuawa ni Abdurrahman Daud aliyeshambuliwa kwa kile kinachodaiwa ugomvi wa kugombea mwanamke. Robert Mayungu ana maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Kamanda Mutafungwa anabainisha namna tukio la kuuawa kwa mwanafunzi huyo lilivyotokea, huku akiweka bayana kukamatwa kwa majambazi sugu yaliyofanya matukio ya wizi kwa kutumia silaha iliyokuwa imeibiwa kutoka kampuni mojawapo ya ulinzi mkoani hapa.
Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi, kutaka kulipiza kisasi baada ya mtuhumiwa kupigwa Na marehemu na wenzake ambao bado hawajafahamika siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2018. Na tukio hilo lilifanyika katika hizi shughuli za kijadi zinaitwa kigodoro. Mtuhumiwa amekamatwa na anaendelea kuhojiwa, naye hatua za kiupelelezi zitakapokuwa zimekamilika atafikishwa mahakamani kujibu shtaka lake la mauaji. Askari wetu wakiwa katika misako ya watuhumiwa waliohusika na tukio la mauaji ya kutumia silaha ambalo lilitokea eneo la Kingolwira, walifanikiwa kumkamata jambazi mmoja sugu ambaye anaitwa Mark Bruno. Jambazi huyu ana umri wa miaka 36, ni Mkuria mkazi wa eneo la Kihonda. Lakini pia askari wetu walifanikiwa kumkamata jambazi mwingine anaitwa Shaban Hamis, huyu ana umri wa miaka 33.
Aidha, katika matukio mengine, jeshi la polisi limemkamata Munusana Kinasa mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa kijiji cha Dakawa, kata ya Bwakila, wilaya ya Morogoro, kwa makosa ya kukutwa na nyara za serikali. Na katika tukio lingine, jeshi hilo linawashikilia wahamiaji haramu 11 kutoka nchi ya Burundi waliokutwa stendi kuu ya mabasi ya Msamvu.
Huyu bwana alikuwa na pembe moja ya nyati, pembe moja ya korongo, meno matatu ya kiboko, pembe moja ya digidigi na ngozi moja ya chui, akiwa amehifadhi nyumbani kwake. Mtuhumiwa huyu baada ya kumkamata, tunaendelea kumhoji na kimsingi uchunguzi unaendelea kufanyika. Tulifanikiwa kumkamata mtu anayeitwa Samuel Abiariri. Huyu ana umri wa miaka 26, ni Mrundi na mkazi wa Bujumbura. Mrundi huyu alikuwa na wenzake 10. Wote kwa pamoja walikuwa wameingia nchini pasipokuwa na vibali vya uhamiaji. Sasa wote wameshikiliwa na wamehojiwa, wamekiri kwamba wameingia katika nchi yetu pasipo kufuata utaratibu wa kisheria.
Pia jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limekamata mafuta ya dizeli lita 1000 zikiwa katika nyumba ya mtu mmoja kijiji cha Maseyu yaliyokuwa kwenye madumu yenye ujazo tofauti tofauti, na mtuhumiwa wa mafuta hayo bado anatafutwa ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwani mafuta hayo hayakukutwa na vielezo vya kumiliki kihalali. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Hali tunayotarajia kwa usiku wa leo, tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo yote ya nchi, hali ya bahari ikiendelea kuwa shwari kabisa, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi kilomita 20 kwa saa, na hivyo tafsiri yake kwa lugha nyepesi ni kwamba bahari inatarajiwa kuwa ni yenye mawimbi madogo madogo. Kesho tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali hiyo ya ukavu, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika jiji la Dar es Salaam. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya ukavu, huku tukitarajia jiji la Arusha pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kuwa na hali ya ubaridi. Kiwango cha juu cha joto ni katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo tunatarajia kutafikia nyuzi joto 31. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya tofauti kidogo na maeneo mengine, ambapo ngurumo za radi zitasikika katika mkoa huu wa Mara pamoja na jiji la Mwanza, huku katika mkoa wa Kagera hasa katika mji wa Bukoba tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Shinyanga yenyewe ndio tasalia kuwa na ukavu na kuwa na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 33, nao ndio watakuwa vinara kwa kesho katika nchi hii ya Tanzania. Maeneo ya magharibi mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, na katikati mwa nchi tunatarajia pia hali hiyo ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya ubaridi katika maeneo mengi, huku tukitarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo haya, lakini hali ya ubaridi itatarajiwa katika maeneo haya ya Mbeya pamoja na mkoa wa Iringa, ambapo Mbeya kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Na tumalizie basi kwa kuangalia pwani ya kusini, maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara na yenyewe itasalia kuwa mikavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Katika ukanda huu Lindi ndio watakuwa na kiwango cha juu cha joto ambacho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa nami Mohamed Ali.
Dosari za kuhamisha ugawaji viwanja, naibu waziri atoa juma moja kushughulikiwa. Serikali ya Zanzibar yaombwa kutunga sheria ya kuilinda mikoko.
Naam, tumerejea tena. Mimi naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Ugawaji viwanja kwa wakazi wa Kipunguni walioondolewa kupisha ujenzi wa jengo la tatu la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam umeingia dosari na hivyo kulazimika kuahirishwa baada ya kuibuka malalamiko kutoka kwa wakazi hao. Kutokana na dosari hizo, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye ametoa juma moja kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kuichukulia hatua kampuni ya Tanzania Remix iliyopewa jukumu hilo. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Melchior Moshi huyu hajafika. Rizwani Rajabu huyu alishapewa. Erabson Malingo ambaye tumesema aanze atakapokuwa amemaliza ile mambo ya kisheria.
Ni mtaa wa Luhanga, kata ya Msongola, wilayani Ilala, eneo ambalo ni rasmi limeandaliwa kwa ajili ya kuhamishia wale wahanga waliohamishwa kutoka katika jengo la tatu la abiria linalojengwa kwa sasa, na ni maeneo yale ya Kipunguni wanaletwa hapa, ambapo sasa naibu waziri amekuja kuangalia hatua hiyo ya ugawaji viwanja hivyo ili viweze kwenda kwa wale wahusika na wala si kwenda kwa watu wengine ambao sio wahusika.
Mkataba wetu wa awali ambao tumeingia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2014 ulikuwa unasema ndani ya miezi 4 ilitakiwa tulipwe pesa zetu zote na pia tukabidhiwe viwanja vyetu tayari vikiwa na hati. Ndio mkataba ulikuwa unasema hivyo.
Kwa hiyo cha maana sasa, kama mimi nina viwanja vyangu 6, 4 manake kwamba wao wamechukua viwili, 4 vimebaki, vitatu nimewauzia wao, kimoja cha kwangu nabaki kwenye mji wangu. Ndio hivyo, hatujapata pesa.
Malalamiko hayo yakamfanya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Richard Mayongela atolee ufafanuzi wa mkataba walioingia na kampuni hiyo.
Wa kwanza ni mkataba kati ya Tanzania Remix na Manispaa ya Ilala yenye dhamana ya ardhi, ndio wakaja sasa na Tanzania Remix wakatutambulisha. Kwa ninyi mlivyotambulishwa kwenu na Tanzania Remix ndivyo vile vile na sisi tulitambulishwa kwao. Kwa hiyo tukaingia mkataba sisi na Tanzania Remix kwamba tutekeleze huu mradi, wananchi wapate maeneo. Tukalipa fedha bilioni 3.7 tulilipa kwa ajili ya wao kupima na kutupatia maeneo kwa ajili ya wakazi ambao walipisha mradi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere.
Baada ya maelezo yake ndipo naibu waziri Mhandisi Nditiye akatoa tamko hilo.
Ulinitaarifu humu katikati kwamba tayari watu wako wameshakuja huku, wamekwisha onyeshwa viwanja 537 ambavyo kumbe bado vina mgogoro, wananchi hawajalipwa na sisi tumeshalipa. Nataka ndani ya wiki moja nisikie hatua mbalimbali zimechukuliwa dhidi ya Tanzania Remix. Wamiliki wake wanajulikana, wakamatwe, waisaidie polisi. TAA inahitaji viwanja 537. Napokuja hapa Jumatano tena nisifike nakuta udongo ndio umetifuliwa, nikute viwanja na niende nikione kimoja kimoja mimi mwenyewe. Hapa sasa hivi siwezi kuona kiwanja chochote hapa, na ndio maana nimeamua nije mwenyewe huku ili nijionee, kwa sababu wewe DG umekuwa ukidanganywa, Mkuu wa wilaya amekuwa akidanganywa, mkurugenzi amekuwa akidanganywa, hawa Tanzania Remix wenyewe hawataki kuja, wanajua waziri huko hapa hawataki kuja, wamekutuma wewe una maelezo huna, kwa sababu na wewe mwenyewe hujawalipa watu ambao wamekupatia mashamba yao.
Ujenzi wa jengo la tatu la abiria limeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 80. Kipindi hiki baadhi wanaohamishwa wakiendelea kudai wamesalia njia panda.
Wiki iliyopita nilikuja ikashindikana, na leo pia imeshindikana, nasubiri wanavyoenda.
Shukuru Mungu sisi ambao tumekutwa tuko hai, tupewe hiyo hela tuanze makazi mengine. Maana kule tumekaa hata hatuna maendeleo yoyote. Tumekaa majumba yamekuwa magovu mpaka tunaona shida hata kuingia, hata mgeni akija tunaona aibu kumkaribisha nyumbani.
Naibu Waziri Mhandisi Nditiye ametoa onyo kuhakikisha hakutakuwa na udanganyifu kwenye zoezi hilo baada ya kusikia malalamiko kuna watu wasiohusika katika orodha hiyo wanaofanya ujanja ujanja ili wapewe maeneo hayo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepokea kifaa kitakachopima sampuli za ugonjwa ambapo awali ililazimika kusubiri zaidi ya majuma matatu hadi mwezi kupata majibu ya vipimo hivyo ambavyo kwa sasa majibu yatatoka ndani ya siku tatu. Kifaa hicho kimetoka Marekani ambapo wataalam zaidi ya 30 sasa watafanyia kazi kama washauri waelekezi kwa wataalam wa hospitali ya Muhimbili kuhakikisha majibu ya vipimo vipo sawa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema serikali itaendelea kuhakikisha vifaa vya kisasa zaidi vinapatikana katika hospitali za rufaa nchini ili kuondoa usumbufu kwa wagonjwa kusafiri umbali mrefu kufuata vipimo.
Patholojia kutoka Marekani kwa kutuunga mkono katika kutuletea mtambo utakaofanya kazi iliyokuwa inachukua muda mrefu sana ya kuangalia sehemu zilizochukuliwa kutoka katika mwili wenye ugonjwa kupatikana majibu yake kwa muda mfupi chini ya siku 3. Huko nyuma tulikuwa tunapata majibu wiki 2, mwezi au na ziada. Lakini sio hivyo, vile vile watatuletea mtambo mwingine ambao utakwenda kuangalia mbali zaidi, kujua je, ni chembe-chembe zenyewe au ni mfumo hata wa chembe-chembe wa kupambana na kinga ya mwili ambao unafanya ile saratani kuwepo katika mwili. Mashine aliyotuletea leo inagharimu shilingi dola 135,000 au shilingi milioni 308 za Kitanzania. Na hii itakuwa hapa, itakuwa na uwezo wa kufanya wataalamu wetu waangalie vile vipimo, lakini vile vile washirikiane na wenzetu nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanachokiona ndicho kinachojulikana. Vile vile itapunguza uwezekano wa watu kufikiria badala ya kufanya yale ambayo yanaonekana pale mahali.
Ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshauriwa kutunga sheria kali zitakazowabana wote watakaoshiriki kwenye uharibifu wa mazingira, hasa ukataji ovyo wa mikoko ili kuinusuru rasilimali hiyo muhimu isitoweke. Sheria hizo zinatajwa huenda zikasaidia kudhibiti uharibifu huo kutokana na wakazi wengi wa maeneo ya pwani kukata miti hiyo kwa ajili ya matumizi ya kuni na ujenzi wa nyumba za makazi. Mtumwa Said anaeleza zaidi.
Wakati wadau mbalimbali wa hifadhi ya mazingira wakipiga kelele uharibifu wa mazingira hasa sehemu za pwani, ukataji wa mikoko nalo miongoni mwa vitu vinavyohatarisha kupotea kwa kasi miti hiyo visiwani Zanzibar. Katika kuhakikisha usafi wa fukwe na uendelezaji wa miti ya mikoko unafanyika, jamii inahimizwa kusimamia kikamilifu rasilimali hiyo kwa kufanya usafi katika maeneo hayo kwa lengo la kuvisaidia viumbe vya baharini kuishi kwenye mazingira salama.
Mji wetu unapokuwa mchafu tunapata tabu sana, maanake wageni wanakuja wanaona hali mbaya, inakuwa si jambo zuri kweli. Lazima kuwe na sheria ambazo zinawagadi watu kwamba wasitupe taka ovyo, wawe na utamaduni wa kuhifadhi taka katika vyombo maalum na kuweza kwenda kutupwa sehemu nyingine.
Zaidi ni kutunza mazingira katika eneo la bahari, lakini vile vile unajua bahari haiachi kitu. Kuna watu wengine katika meli, mtu pengine kapanda meli au boti, kanywa maji au jahazi, chupa wanarusha chupa. Sasa zile chupa zinakokotwa na maji, zile zinakuja zake huku. Inabidi tufanye usafi kama huo.
Baadhi ya washiriki wa zoezi hilo wamesema ni vyema wamiliki wa hoteli zote Zanzibar kuendelea kuitunza mikoko, huku wananchi wakitakiwa kufanya shughuli mbadala na kuachana na tabia ya kukata mikoko ovyo.
Kwanza sisi tuko karibu na bahari. Kwa hiyo mikoko ikiharibika maji yatakwenda mpaka moja kwa moja kwetu tulipo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza hicho lazima tulinde. Na pili, uchafu ambao unarundikwa humu, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuja ku day visitors, wanakuja kutembea, wanakuja na chupa za plastiki, wanakuja na mifuko ya plastiki. Hawawezi kuingia mle kwenda kusafisha. Ni sisi ambao tuko majirani tufanye.
Kwa kweli maeneo ya bichi mengi yao ni machafu sana. Ukiangalia pale Mpigaduri, ukiangalia maeneo kama ya Maruhubi, ukienda maeneo kama ya Kibweni na maeneo mengine mengi, ukiangalia sehemu za fukwe hizi kuna uchafu mwingi mwingi mwingi, na kwa kweli ni hatari kwa usalama na ustawi wa viumbe ambavyo vinategemea maji na maeneo ya fukwe kwa ajili ya maisha yao.
Jitihada za pamoja bado zinahitajika katika kuhakikisha hifadhi ya mikoko inazidi kuimarika kwa kufanya usafi na pia kuitunza na kuacha tabia ya kuikata ovyo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, unajua Ivona, kuna vitu vingine vinatia hasira. Unapopanda boti za kwenda Zanzibar, inatangazwa kabisa usitupe chochote baharini. Lakini unakuta watu akishakunywa maji ya chupa anatupa, wakati kuna mapipa maalum ya kutumbukiza kwenye mabasi pia.
Ila mtu bado anatupa dustbins.
Unaona mtu kapanda au hata gari ndogo, mtu
Hivyo hivyo mtu anakunywa juisi atupa kwenye barabara.
umekasirika.
Wananiudhi.
Naam, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewaomba wananchi wa taifa hilo kuwa makini na kuwabainisha watu wanaofanya vitendo vinavyoleta au kuashiria mashaka, ikiwa ni njia moja wapo ya kupambana na uhalifu. Kauli ya Rais Museveni ameitoa wakati alipohutubia taifa, ikiwa ni ya pili hotuba hiyo ndani ya juma moja, huku akigusia zaidi masuala ya usalama yanayoonekana kuwatia hofu wananchi wa nchi hiyo. Huyu hapa Kasim Kaira.
Rais Museveni alikuwa katika hali ya furaha na utulivu kiasi, labda mojawapo ya sababu ni hii. Miaka 74 na mwaka mmoja kabla ya kikomo kilichokuwepo kabla ya mabadiliko ya katiba mwishoni mwaka jana.
I have again decided to address you directly
Na kwa wengi waliojiuliza kwa nini aliitisha mkutano na waandishi wa habari upya, anasema alitaka kugusa swala nyeti la usalama na uhalifu mjini pekee, hasa kufuatia vifo.
through the radios and the TVs, this time just on urban crime, in the killing of sheikhs
Mashehe kama Mustafa Bahiga, Dr.
like Mustafa Bahiga,
Muhaya, Madangu, Yusuf Sentam, Kiria, Yunus Sentuga na wengine kama Joan Kagezi, Meja Kigundu, Felix Kawesi, Ibrahim Abiriga, mauaji ya wanawake eneo la Entebbe na Nasana, na mauaji Masaka, na hivi karibuni DPC Muhammad Kirumira.
Dr. Muwaya, Joab Madangu, Yusuf Sentamu, Kiria, Yunus Sentuga.
Anakanusha kwamba uchunguzi wa serikali haujafikia chochote.
There is a perception in the public
Kuna mtazamo kwa baadhi ya watu kwamba hakuna aliyekamatwa mpaka sasa kufuatia mauaji haya.
that no arrests have been
Sio kweli, kwani watu 66 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani.
made. This is actually not true.
Inaonekana kumekuwa na uzembe ndani ya polisi kuelezea haya.
I think there is some...
Rais ametoa njia kadhaa serikali inazotaka kutumia kuhakikishia raia usalama.
In the past, it was not a problem. People, Ugandans were not caring.
Katika miaka iliyopita hakukuwa na umuhimu, lakini sababu tuna shida hii, na waombeni Waganda tuwe makini sana.
But since we have this problem, I appeal to you, please notice every new face in your area
Unapoona mtu mpya eneo lako ambaye labda anafanya kitu kisicho sawa, ripoti kwa polisi ya haraka uwezekanavyo.
and immediately inform the police. Using radios rather than the slow methods of using the unprofessional mobile phone.
Kuhakikisha matumizi ya redio badala ya simu kwa mawasiliano, kwani mawasiliano yanapofanywa kupitia redio badala ya simu za mkononi zinazowasiliana na mtu mmoja, vituo vyote vinasikia na kuwajibika katika kuwinda watuhumiwa.
The radios alert everybody to be on the lookout for the fugitive motorcycle or car, rather than a mobile phone that communicates with one person at a time. The deployment of the UPDF reserve unit, as stated in my address the last
Tutapeleka jeshi au hata jeshi la akiba katika maeneo yaliyo na mahitaji makubwa ya kiusalama.
in the work.
Hivi karibuni polisi na idara za usalama zimekuwa katika ugomvi na raia kutokana hasa na njia za kukabiliana na maandamano na uendeshaji uchunguzi wa kesi.
There has been serious internal criticism of the intelligence staff that have been neglecting information from the public and justifiably labeling information sources as intelligence.
Kumekuwa na lawama kubwa dhidi ya idara ya ujasusi, hasa katika kupuuza taarifa wanazopewa na raia kuhusu matukio na hivyo kutomaliza uchunguzi. Hili tunalifanyia kazi.
Walio na nyadhifa katika serikali wanapewa kazi ngumu sasa ya kuhakikisha kwamba iwache maneno, mbali na maneno ni wakati wa utekelezaji. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Ikulu Entebbe.
Siku mbili baada ya mtu mmoja kujinyonga na baada ya kuchinja watoto wake wawili na kumjeruhi mkewe, jamaa na ndugu wamekwenda wilayani Nachingwea mkoa wa Lindi Kwa ajili ya kuthibitisha kifo cha ndugu yao. Mtu huyo alichukua uamuzi huo baada ya kushindwa kuwafikiana na kurudiana na mkewe baada ya kuachana hapo kabla, hatua iliyomfanya atende tendo hilo lililowashangaza wengi. John Kasembe ana maelezo zaidi.
Wakithibitisha uhusiano wao na marehemu baada ya kujitambulisha kituo cha polisi wilayani Nachingwea, ndugu hao wamesema kwa sasa wapo katika hatua za mazishi ambazo huenda wakashindwa kutokana na gharama wanazotakiwa kulipa.
Kituo cha polisi wakafanya process zote, wakatupeleka mochwari hospitali, tukaangalia maiti tukakuta ni yeye kweli. Watoto wakatuambia tumeshawazika watoto tayari. Wakasema turudi polisi muandike kama mmeiona maiti yenu kweli. Mwanzoni walikuwa wanaonyesha ushirikiano, lakini walivyofika hatua ya mwisho wanasema nyie ni ndugu, mmeshajitokeza, mzike maiti yenu. Ukiangalia sisi tumetoka nyumbani na kitu kimekuwa cha ghafla. Tulikuja na nauli tu na hela ya kula njiani na kulala guest. Tunachoamua kama inawezekana, tulikuwa tunaona azikwe hata sasa hivi, angepatikana kuchimba kaburi tungezika sasa hivi, lakini hela yetu sasa hivi bado ni ndogo, maana hela tumeshaiharibu haribu. Gharama za mazishi wamesema sio 99,000 kuchimba kaburi. Hamna, hapo bado sanda, bado jeneza, bado kusafirisha mwili kuupeleka makaburini.
Azam News ilifika hospitali na kuongea na mama aliyejeruhiwa kujua maendeleo yake.
Baada ya madaktari kujitahidi mpaka leo namshukuru Mungu sijambo. Japokuwa tu bado kidogo maumivu ya kichwa.
Hali ya mgonjwa huyu kwetu hapa sasa hivi imeimarika. Mgonjwa ashapata fahamu, anazungumza, anatambua watu.
Akizungumzia taratibu zilizopo kwa sasa juu ya marehemu huyo, mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya Nachingwea amesema
Ndugu wamefika leo hapa katika hospitali hii ya wilaya na wameenda kutambua mwili na wakatambua kwamba ni ndugu yao. Kwa hiyo sasa taratibu zilizokuwepo, walikuwa ndugu watatu, taratibu zilizokuwepo ni kwamba maziko yafanyike. Sasa kwa upande wa mazishi, ndugu wale pia wamedai hawana uwezo wa kumzika ndugu huyo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunawasiliana na vyombo vingine vya juu kidogo vya serikali hapo wilayani, tuone utaratibu upi utatumika katika kumzika huyu bwana.
mtuhumiwa huyo ambaye ni marehemu alivamia nyumbani kwa mkewe ambaye wametengana kwa zaidi ya mwaka mmoja na kuanza kuwakatakata mapanga watoto wake wawili na kuwaua na kumjeruhi mama huyo na mwenyewe kujinyonga mwishoni mwa wiki iliyopita. Hii ni hospitali ya wilaya ya Nachingwea na hiki ni chumba cha kuhifadhia maiti ambao kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba hiki. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Haya, tunamaliza namna hii. Kuna wenzetu hapa huwa wanatuletea utabiri wa hali ya hewa kila siku. Leo mlimuona Mohamed Salim. Mimi pamoja na ujanja wangu wote wa kutangaza, kazi hii ya utabiri wa hali ya hewa naona kwangu ni ngumu sana. Mbali na kutuletea utabiri huo kwa ufasaha na madoido, nawaomba ndugu zangu hawa, wafanyakazi wenzangu hawa, wawe makini na viatu wanavyovaa yasije yakawatokea kama haya.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr. Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Kwani huyu ilikuwa ni kiatu? Aya.
Simukiona kiatu chenyewe kilivyokuwa kirefu.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Mbona kinene? Usi unaona? Kinene.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Kwa hiyo kama mimi nahisi hapo studio hapo sema ndio hivyo hatupaoni.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Kulikuwa kuna utelezi. Kwa sababu kile kiatu ni kinene. Jamal Hashim sasa ndio yamkute.
Itakuwa balaa, tusimuombee haya. Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kuwa na uchache wa wapiga kura, uitikiaji wake.
Idadi ya waliojitokeza uchaguzi mdogo Ukonga na Monduli yatajwa kuwa ndogo. CCM yashinda.
Futa kabisa uwepo, uwezekano wa matumizi haya, usafirishaji wake.
Serikali imesema imethibiti uingizwaji wa dawa za kulevya nchini kwa asilimia 90.
Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi, kutaka kulipiza kisasi.
Mwanafunzi adaiwa kumuua mwenzake wakiwa kwenye kigodoro mkoani Morogoro. Naam, kwa leo basi ndio tunagota hapo katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Tunafurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Wakati sasa wa mshike mshike viwanjani, usiende mbali.
Ivona.
Filipo anakuja.